Watoto hawa lazima serikali iwalinde. Sheria hizi zinatungwa kwa ajili ya kuwalinda watoto hawa. Kwa hiyo nakuagiza kaimu OCD, hao wabakaji wote hao waliokimbia hao hawana uwezo wa kukimbia jeshi la polisi na kutokamatwa.
Sawa mheshimiwa.
Nataka ndani ya wiki moja nipate taarifa kesi hizo kwamba mmewatia mbaroni. Umenielewa?
Ni sawa mheshimiwa.
Na wewe si una kaimu unatafuta OCD?
Sawa mheshimiwa.
Hicho ndo kipimo chako hicho sasa hicho. Wananchi, tupeni taarifa pale ambapo mnaenda kituo chochote cha polisi ukaomba rushwa kwa sababu ya kupata dhamana, ukabambikizwa kesi ili wachukue pesa kwako, ukazungushwa upelelezi, ukazungushwa ukamatiwa mhalifu wako, ukidaiwa fedha, tupatieni taarifa ili tuchukue hatua kwa hao wachache. Majeshi haya tumeyajenga na tumeyajengea misingi ya ubora na uimara. Hatuwezi kukubali watu wawili watatu wachache wakaharibu jina zuri la vyombo hivi na kuharibu taswira hata ya jeshi la polisi. Nilishaelekeza masuala yaliyokuwa hasa yanawakera wa Tanzania sehemu nyingi za kona ya nchi ni haya mambo ya kuingia mahabusu bure, lakini kutoka alalalala mpaka uingize hapa mkono ndio utoke. Nimesema ukiingia mahabusu bure unatoka bure, na nimeendelea kusema hizi kesi ndogo ndogo hizi, nataka mahabusu ya polisi ifungie majambazi yanayokamatwa, ifungie mabakaji kama hayo manne hayo ambayo yamekimbia, unasema yako Zambia hayo, hao ndio wakikamatwa fungia mahabusu. Lakini hizi kesi ndogo ndogo ambazo zinadhaminika, tusikamate watu na kuwaweka kwenye mahabusu bila sababu za msingi. Sasa maeneo mengine ndo hayo. Maeneo mengine ukienda unakuta hata wanaojishughulisha na kupambana na umaskini, biashara hizi wanaonewa onewa, wanavurugwa vurugwa. Wananchi hawawezi kupambana na umaskini kama kwenye maeneo kuna hali ya namna hiyo. Ndiyo maana mimi kama waziri kila kukicha tunakemea mambo haya yasije yakajitokeza kwa wananchi.